Amen.
Amen.
But last Sunday we had a powerful word.
Lakini Jumapili iliyopita tulikuwa na ujumbe mzuri sana.
And I want to weave it into what we have shared or read today.
Nataka nipitie ili kwamba kuunganisha na ujumbe wa leo.
Because I feel like as Tumaini and as us, as you personally, we are all in a new journey.
Na ninajisikia kwamba sisi Tumaini, mimi na wewe, tuko katika safari mpya.
There is a new awakening nationwide, worldwide. Like there's just a new wave, undefined and very not clear.
Kuna mwamko mpya kwa hapa duniani na popote pale, mwamko huu uko katikati yetu.
But I thank God that it is not a surprise to him.
Lakini namshukuru Mungu kwamba si ajabu kwake.
And therefore, we were in the book of Haggai.
Na nakumbuka tulikuwa katika kitabu cha Hagai.
And just to give you a background a little bit,
Ili nikupe urejesho kidogo,
God comes in and sends his servant Haggai
Mungu alikuja na akamtuma mtumishi wake Hagai
to speak to the leaders of the community,
kuongea na viongozi katika jamii,
of the Israelites who came back from a scattered land from Babylon for many years.
kuongea na wana wa Israeli waliotoka maeneo mbalimbali kutoka utumwa, kutoka Babeli na sehemu zingine za dunia.
So they are coming back home, but to a strange home and a not familiar place no more.
Kwa hiyo wanarudi nyumbani mahali ambapo ilikuwa sio kawaida na ilikuwa ni kama kitu kigeni kwao.
And the temple was destroyed, and God was concerned that I want you guys to build the temple.
Na hekalu lilikuwa limeharibiwa na Mungu alikuwa anahusika na kupenda au kutaka hekalu lijengwe upya.
But like you and me, if we can identify with them,
Lakini mimi na wewe kama tunaweza kujilinganisha na wao,
especially if I talk about immigrants or just moving from one location to another,
hasa wale tuliohamia ambao tumetoka sehemu zingine au Afrika au sehemu zingine katika state zingine na kuja hapa.
when you get anywhere, you want to ground yourself first.
Unapokuja katika sehemu ngeni unataka ujiimarishe kwanza.
You want to secure yourself first.
Unataka uwe na usalama kwanza wewe.
You want to know I have my food, I have my place to sleep, I am good.
Unataka kujua kwamba nina chakula na mahali pa kukaa, alafu ninalala vizuri na najisikia vizuri.
I'm working hard, and the little money I get, I'm putting it all in me.
Na ninafanya kazi kwa bidii na hela ninayopata ni kwa ajili yangu mwenyewe.
And God looks down and says, I got to do something about these people.
Lakini Mungu anaangalia na kusema inabidi nifanye kitu kwa ajili ya hawa watu.
And he sends his servant saying,
Na mtumishi wako anasema alipomtuma
in Haggai chapter 1,
Hagai sura ya kwanza,
and you can start right from verses 2, but write it down for your future reference.
kwa ajili ya kusoma baadaye unaweza ukaandika katika Hagai sura ya kwanza mstari wa kwanza.
This is what the Lord Almighty says.
Hivyo ndivyo Bwana wa majeshi anasema.
These people say,
Hawa watu wanasema,
the time has not yet to come to rebuild the Lord's house.
hawa watu wanasema muda haujafika kwa ajili ya kujenga hekalu.
Like, I hear what you are talking in your bedrooms.
Ninasikia jinsi mnavyoongea katika vitanda vyenu.
I hear what you speak at workplace.
Nasikia jinsi mnavyoongea mnapokuwa makazini.
I hear what you say in your empowering seminars and conventions and all that stuff.
Ninawasikia mnapohudhuria kwenye semina ambazo mnatiwa na kuhamasishwa.
I hear what you say in your board meetings.
Ninasikia jinsi mnavyoongea mnapokuwa kwenye vikao vyenu vya viongozi.
And you say the time has not come to rebuild the house of the Lord.
Na kwenye maongezi hayo mnasema muda haujafika wa kujenga.
Is it time for you alone?
Je, huo muda ni kwa ajili yako peke yako?
And he gives them a bit of a piece that I want to skip altogether.
Na vipande vipande, lakini nataka kuviruka au kuviweka vyote kwa pamoja.
And in essence, he said, that is why you are so working hard, but you still can't hold anything in your hand.
Sasa Mungu anasema ndio maana mnafanya kazi ngumu sana na kwa bidii, lakini hamna chochote kwenye mikono yenu.
I want you to give careful thought of your ways.
Nataka niwape kitu kwa habari ya njia zenu, au kueleza kitu kwa habari ya njia zenu.
And I want to give you a little counsel.
Na nataka kuwapa ushauri mdogo.
And he says, give careful thoughts to your ways.
Anasema angalieni jinsi mnavyoenenda katika njia zenu.
Go up into the mountains and bring down timber and build my house so that I may take pleasure in it
Nendeni milimani na mlete mbao ili mjenge nyumba yangu, ili mimi niwe na furaha na raha na niwe na heshima au kuheshimiwa, anasema Bwana.
and be honored, says the Lord. Because like, what are you saying, Lord?
Bwana, unasemaje tena?
I can't do both.
Siwezi kufanya yote yote pamoja.
I have so little.
Nina kidogo sana.
And I want to title my message today saying, Pressing On Towards the Goal
Na ujumbe wangu wa leo unasema ni kuendelea mbele
while doing the work of God.
wakati unafanya kazi ya Mungu.
You know, we have this idea that these are two separate things. They cannot co-inhabit.
Unajua tuna mawazo yale kusema hivi vitu ni viwili tofauti, haviwezi kuja kwa pamoja.
Like I have my desires and my will and my wish, and then God is up there like he's giving orders to me. He has his own will too.
Mimi na njia zangu na mambo yangu na matamanio yangu na vitu ninavyotaka kufanya. Sasa haya mambo ya Mungu tena yanaingiliaje?
But in all the scriptures that we heard today,
Lakini maandiko tuliyosikia leo,
it is interesting that God is so much involved in our personal individual lives
yani inashangaza sana jinsi Mungu anavyohusika na maisha ya mtu mmoja mmoja.
as much as he is doing his own big, great idea.
Na kama alivyofanya mambo makubwa na duniani kote.
So there is no way that we can wait until we reach our little life hold goals
Kwa hiyo hakuna njia au namna ya kusema kwamba tusubiri mpaka Mungu aje mwishoni mwa njia zangu.
and then come back and say, now God, okay, I'm ready. What do you want me to do for you now?
Tukishatulia alafu tunarudi tunasema, Mungu sasa narudi kwako, una kitu gani kwa ajili yangu?
Therefore, my first point, if you are writing down, I want you to write down deep in your heart, is discerning the voice.
Na ujumbe na sehemu yangu ya kwanza ambayo kama unaandika inasema tambua ile sauti ya ndani.
As you are pressing on to the goals that you have set for yourself,
Unapoangalia mambo yako ya mbele na kwa ajili ya maisha yako,
there are always voices that shall come against you.
kuna sauti ambazo mara nyingi zinakuja kinyume na wewe na mawazo yako.
Even in God's will, as he is setting his goal, there is always the forces that are against the fulfillment of that purpose.
Hata katika mapenzi ya Mungu kabisa, lakini kuna kuwa na nguvu ambazo zinakuja zinapingana na yale mapenzi ya Mungu.
And that is why the Lord says, I hear the people say it is not the time.
Ndio maana Mungu anasema ninasikia watu wakisema haya maneno,
But to him, this is the time you got to build my house.
lakini kwake yeye Mungu ndio wakati wake ambao wa kujenga nyumba yake.
Because as you go up the mountain and brings the timber and start building my house,
Mnapoenda kule milimani na kuleta mbao ili kujenga nyumba yangu,
that is where relationships will start.
ndipo hapo mahusiano kati yake na yeye na wewe yanaanza.
That is where connection opens up.
Ndipo hapo muunganiko unapoanza.
That is where opportunity comes up on the plate.
Ndipo hapo nafasi zinapokuwa zimefunguliwa.
Because you come and you meet others,
Kwa sababu unakuja na kukutana na watu wengine,
and God directs different people in place,
na Mungu anawawekeza au anaweka watu katika sehemu mbalimbali,
because in his mind he has you concerning your goals and your future.
kwa sababu katika mawazo yake ana wewe, ana mtu mwingine ili kukutana pamoja.
But will we hear his voice? We will discern the voice.
Lakini je, tutasikia na kuelewa sauti yake?